An qalu, isipokuwa walisema, akhrijuhum min qaryatikum, watoweni nchini kwenu, innahum unasun yatataharun, hawa watu wao wanajifanya wasafi, wametaharika, yani si ndo wanatuona hichi tunachofanya makosa, basi watoke. Faanjainahu, tukamwokoa Lut wa ahlahu, na watu wake, illa mraatahu, isipokuwa hatukumuokoa mkewe, kanat min alghabirin, alikuwa ni katika waliobaki nyuma kwenye adhabu. Wa amtarna alaihim matara, na tuliwanyeshea mvua aina fulani ya mvua. Fanzur kaifa kana aqibatul mujrimin, basi angalia mwisho wa watu wenye kukosea ulikuwaje. Suala letu nyuma lililobaki kiporo linasema, tulizungumza aya za watu wa motoni na watu wa peponi. Wakauliza waulizaji, je, Allah atakapoamua hivi watu wakawatenganisha kwenye familia zao, baba yuko peponi, mwanawe anamuona kaenda motoni, au mtoto yuko peponi, mzazi wake anamuona yuko motoni, haiwajii huruma? Na kama itakuwa hivyo, kuna sehemu ya huruma, hawana nafasi ya kuwaombea watu wao. To make a long story short, kwa kufupisha maneno, Allah subhanahu wa ta'ala anasema baada ya watu kufufuliwa hapana tena mahusiano ya nasabu. Fa idha nufikha fi suri, likishapulizwa baragumu la kufufuliwa watu, fala ansaba bainahum yaumaidhin, hapazingatiwi tena nasabu za watu siku hiyo. Wala yatasaalun, wala hao wenye nasabu wenyewe hawatoulizana. Hakuna baba atakayesema hebu mtafutieni wanangu, wala hakuna mtoto atakayesema babangu yuko wapi. Kitakachowaunganisha tena wakabaki na nasabu yao ni ule udugu wa kiimani waliokuwa nao. Kama mtu kafanya mema atabaki na nasabu yake na mtu wake baada ya kufaulu kila mtu kwenda peponi kwa mema yake. Walladhina amanu, walioamini, wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimani, wakafuatwa na vizazi vyao kwa imani ile ile ya wazazi. Alhaqna bihim dhurriyatahum, tutawakutanisha na kizazi chao. Wama alatnahum min amalihim min shay, katika kulipa hatutowapunja chochote kwenye amali zao. Kullu mri'in bima kasaba rahinu, kila mtu yuko rehani, atakomboka hapo kwa yale mema aliyoyachuma mwenyewe. Huko watu hawasaidiani. Nyingine Allah amesema wanazana ma fi sudurihim min ghillin ikhwana ala sururin mutakabilin, tutaondosha ile mifundo ya tabia za kiduniani duniani baada ya kuwafufua. Waliokuwa ni wema watakuwa kama ndugu. Undugu wa kiimani huu ndo undugu sahihi, tangu duniani mpaka akhera unaendelea. Undugu wa nasabu hapo mbele unakatika, kama watu imani zao tofauti, huyu muumini, huyu kafiri. Kama imethibiti kafiri kahukumiwa adhabu, haiji huruma kwa mtu kusema amhurumie kafiri. Jawabu ndo zitakuwa zile zile, irji'u waraakum faltamisu nura. Anamjibu mtu mtu wake bila ya kimeme, unaniomba nisimame uje uone nuru yangu? Hii nuru haipatikani hapa, hii mimi nimeitafuta mbali. Kwa hiyo wewe rudi kule inakopatikana ukatafute nuru, na hataona kimeme mtu kumjibu hivyo mtu wake. Nafasi ya kuombea kama ipo, Allah subhanahu wa ta'ala ameiwekea vigezo. La yashfauna, hakuna atakayeombea illa liman irtada lahu, isipokuwa kwa yule ambaye Allah yuko radhi, huyu anaweza kumwombea huyu. Na ridhaa ya Allah iko kwenye kufuata utaratibu wake. Kakosea utaratibu, ridhaa haipo. Kwa hiyo kuna makosa ambayo mazingira ya kutendeka kwake Allah mwenyewe anajua huyu anastahili nimsamehe, atamsamehe.
Na kuna makosa mazingira ya kutendeka kwake, Allah anasema huyo hastahili kusamehewa. Hakuna atakayekuwa na ujasiri wa kusema nitamwombea. Wataridhika tu na maamuzi yatakayotoka, kwa sababu Allah hadhulumu wala hampendelei mtu. Vitu vyote atakavyoamua, tumepita aya nyingi, tunasema Allah atatoa ubainifu wake, ufafanuzi wake. Huyu si mnamuona kaenda peponi, mnalaumu kwa nini na alikuwa dhalimu? Huyu alipatana na mimi wakati mwafaka, nimekubali toba yake, kafanya moja mbili tatu, nimemridhia, anaenda peponi. Na mwingine mtu mwema kaongoza watu wengi, asimamia ibada, anahukumiwa kwenda motoni. Ili watu wasije wakanung'unika, Allah atatoa maelezo, uthibitisho, huyu hakufanya hivi kwa ajili yangu. Alikuwa ni imamu msikitini, lakini usiku mbwa ana kiti cha dhahabu giningi anakalia, sikupenda amali zake. Sasa yeye Allah hakupenda amali zake huyo mtu, wewe ndo baba yako, wewe ndo mwanao, una ujasiri wa kwenda kumkabili ukamwombea? Siku ya gharika ya Nabii Nuh, ardhi yote inafunikwa na maji, waliosalimika wako kwenye safina. Maji kabla hayajawa mengi, Nabii Nuhu kamwambia mwanawe. Yaani Nabii Nuhu kapata misiba sana kwenye dini, kakosa mkewe, kakosa na mwanawe mmoja wa kiume, jembe kabisa. Anamwambia wanada Nuhu rabbahu, Nuhu alisema na Mola wake, Rabbi inna ibni min ahli, Mola wangu mwanangu yule ni katika watu wangu, na uliniahidi mimi na watu wangu tutasalimika. Kisha mbembeleza aingie kwenye safina, akakataa. Kaambia baba, usimaindi kuhusu mimi, saawi ila jabalin yasimuni min alma, mimi nitapanda mlimani, kila maji yakizidi nitapanda mlimani kule kule juu hayafiki, wewe nenda tu baba. Bimaana huyu mtoto hayuko shauri na babake. Baba bado hajaridhika, kamuomba mwenye uwezo, akamwambia inna ibni min ahli wa inna wa'daka alhaq wa anta ahkamul hakimin, Mola wangu mwanangu yule ni katika watu wangu wa familia, na uliniambia mimi na familia yangu au watu wangu tutasalimika, na wewe ndo hakimu bora kuliko mahakimu wote. Naomba unifanyie maarifa kuhusu mwanangu. Qala, Allah akasema kumwambia mtume wake, ya Nuh, ewe Nuh, innahu laysa min ahlik, yule siye katika watu wako. Kweli iko statement ya wazi, open statement, we na watu wako nitakuokoa, yule siye. Sasa mwanao hivyo ulozaa unaambiwa siye. Innahu amalun ghairu salih, yule ni amali mbaya, afanani na wewe, sio wako yule. Halafu haikutosha tu kuambiwa yule siye, akaambiwa fala tasalni ma laysa laka biha ilmu, Nuhu, usiniulize usiniombe mambo ambayo huna elimu nayo. Inni a'idhuka an takuna min aljahilin, na kuonya usiwe katika watu majahili. Mtume wa Mungu huyu kafanya kazi ngumu, alikuwa na hard time, anaombea mwanawe, akaambiwa ninakuonya, aidhuka, ninakuonya, antakuna min aljahilin, usiwe katika watu majahili wajinga. Wewe una maarifa ya kutosha kufahamu haya masala, si wa kuomba jambo kama hilo wewe. Qala, Nabii Nuhu akasema, duniani bado hajafa, Rabbi, e Mola wangu, inni a'udhu bika an as'alaka ma laysa li bihi ilm, ninajikinga kwako nisije nikakuomba tena jambo lisilo na elimu nalo. Wa illa taghfir li wa tarhamni akum minal khasirin, kama hutonisamehe na kunirehemu nitakuwa ni katika waliokula hasara. Anaomba jambo lisilostahiki. Kaambiwa koma, akasema nimekoma, akaomba msamaha. Sasa duniani yamejiri haya, una ujasiri gani wewe? Huruma gani utakuwa nayo ukamwombee kesha hukumiwa mtu adhabu, ukamwombee yule usimwadhibu mwanangu? Ninachosema haya ya duniani haya tunayaacha hapa hapa. Mtu atakayefaulu kwenda peponi ni kwa sababu ya mualaka wake mzuri na Mola wake kwa imani na amali njema.
Kama duniani ulijibidiisha ufate utaratibu, na huko utaratibu ndo unachukua nafasi yake kwa ukamilifu, hutokwenda kinyume na matakwa ya Allah mwingi wa rehema. Wallahu a'lam. Nimefahamika vizuri? Haya, kwa hiyo hata Mtume alimwambia mwanawe Fatima, Fatima mwanangu, jipinde ufanye amali, usije ukategemea babangu Mtume. Similiki chochote mbele ya Allah kuhusu yoyote. Kila mtu atafanikiwa kwa juhudi yake mwenyewe. Fanya. Mtume wetu sallallahu alaihi wasallam anamwambia mwanawe wa kike tena, fanya ya kwako ya kuwezeshe ufanikiwe. Huko hakuna ofa, huingii pahala kwa mgongo wa fulani kwamba mimi nimealikwa harusi, wewe hata kama huna kadi kwa jina langu mie tu twende utakula. Hakuna huko. Kila mtu anakwenda katika juhudi yake mwenyewe. Imefahamika vizuri? Inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim waghfir lana warhamna innaka antal ghafurur rahim. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Amesema fatiru samawati wal ardi, Allah ndiye muumba wa mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake. Jaala lakum min anfusikum azwaja, Allah amejalia katika kukuumbeni kwenu nyinyi wenyewe wanadamu mko wanaume na wanawake. Wa minal an'ami azwaja, na wanyama wote kawaumba madume na jike. Yadhraukum fihi, kwa njia hii nyinyi ndo mnazaliana. Ulimwengu una umri mrefu, bado mambo yanaenda, miti inazaliana, wanyama wanazaliana, wadudu wanazaliana, na nyinyi binadamu mnazaliana. Anayemaliza muda anakufa, wengine wanazaliwa. Sasa kwa dume na dume, sio lengo, sio maumbile, silo lililoumbiwa hilo. Nyinyi badala ya kuchukua wake mkaoa mkapata kizazi, mnaendana wenyewe kwa wenyewe, wanaume na wanaume, kioja. Na siku hizi ndo kuna blender, wanawake nao wanaoa wanawake wenzao, kinyume na lengo, hapapatikani lile lililokusudiwa. Kwa hiyo kawaonya, innakum latatuna arrijala shahwatan min duni nisa, nyinyi mnawaingilia wanaume wenzenu kimatamanio badala ya wanawake. Hadha bayanun lilfahishati wa huwa tawbihun akhar. Hapa anabainisha kosa walilokuwa wanafanya, miongoni mwa makosa mengine mengi, kubwa lao ni hili. Anawazungumza vibaya kwa njia ya bezo kwamba wanafanya kitu sicho. Asnau mimma sabaka taakidu, hili ni jambo baya zaidi kuliko hayo yaliyozungumzwa kwa taukidi kabla yake. Bi anna, imezungumzwa kwa anna wa bilami, alafu ikawekwa na lamu, lamul qasam, yani innakum, nyinyi, ayuha alqaum, enyi watu, lataatuna, na hiyo lamu hapo lataatuna, lamu ni lamul qasam au lamu taukidi. Kwa hiyo ni lugha iliyozungumzwa ya msisitizo, mkazo, mkazo. Lataatuna rijala fi adbarihim, munawaingilia wanaume sehemu zao za nyuma za maumbile. Shahwatan minkum, kwa kukidhi shahawa zenu.
Lidhalika alfi'l alkhabith almakruhi, jambo kama hili ambalo ni baya linachukiza. Duna ma ahallahu Allahu lakum, munalifanya kinyume na lile alilowahalalishia Allah, minan nisai, la kwamba muoe wake, mkichanganyika na wake mnapata kizazi, ndo lengo. Thumma adraba alinkari ila alikhbari, akaondoka kwenye lugha ya kukataza akenda kwenye lugha ya kuhabarisha. Allah subhanahu wa ta'ala anatuhabarisha Allah anhum, kuhusiana na watu hawa, bilhali allati, kwa hali ambayo tujibu liftikabi alqabai walitibai shahawati, hali ambayo inawajibisha watu kufanya machafu. Watu hufanya machafu kwa sababu, na watu hufata matamanio yao kwa sababu. Faqala, Allah akasema, bal antum qaumun musrifun, sababu inopelekea kufanya hivi ni kile kibri tu mlicho nacho. Nyinyi ni watu waharibifu, mnafanya israfu ya matumizi. Mtu atakuwa na gari lake, kwa mfano, naseme gari limechafuka, hebu kanunue Sprite kreti tatu, kanunue Sprite kreti tatu, nioshee hiyo gari, toa vumbi. Mfano maji yapo, au pengine hata tambara tupu akichukua akaisafisha, vumbi litatoka. Lakini ananunua Sprite soda nyeupe kama maji of course, lakini anasema hii ndo nataka ioshewe gari langu. Mtu akishakuwa na pesa nyingi, kila akizitumia zinazidi, basi huwa na matumizi ya ajabu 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 ajabu. Hajui kutumia kwa njia za kheri akapata faida, atatumia kwa njia kama hizo. Hiyo ndio inaitwa israfu. Sasa na mtu ana mke mmoja, wawili, watatu, alafu tena kila anayemkuta njiani yule mleteni nyumbani, maana hata hashughuliki mwenyewe kusimama, mleteni nyumbani. Kuna chawa wanafanya kazi, ni israfu ya matumizi pia. Kwa hiyo na wao kwa neema walizopewa, israfu yao ikaonekana wafanye hivyo. Bal antum qaumun musrifun, nyinyi mnafanya israfu. Allah akiwaneemesha watu basi huwa lazima wanafanya israfu. Innal insana la yatgha arraahu istaghna, mwanadamu huchupa mipaka anapojiona mkwasi, ana maisha. La udhuru lakum, nyinyi hamna udhuru wa kupelekea mfanye mambo mnayoyafanya. Bal antum, lakini nyinyi adatukumul israfa, tabia yenu ni kufanya israfu kwenye neema alizowapa Allah. Kwa hiyo watu siku hizi wakikuta wale wauza dawa humo ya kuongeza nguvu za kiume, tunazongea wengi, tunataka. Hawa walikuwa nazo nguvu za kiume labda nyingi mno, zikawa zinapelekea sasa watumie hivi. Nyinyi tabia yenu, adatukum, tabia yenu alisraf, ni kufanya fujo ya matumizi ya neema. Watajawuzi alhududa, na tabia yenu ni kuchupa mipaka. Pale mlipowekwa fanyeni, fanyeni hapa, kaeni hapa, hamridhiki, mnataka mpindukie zaidi. Fi kulli shay'in, kwenye kila kitu, kazi yenu nyinyi israfu tu. Qala Abu Suudi, akasema mwanachuoni mwingine Abu Suud, wa fi taqyidi biqaulihi shahwatan, kasema maneno akayatilia mkazo kwa kauli shahwatan, lataatuna rijala shahwatan min duni nisa, kaongezea nati hapo kwenye kosa lao. Wasfu lahum, huu ni wasifu wao, bilbahimati asarifati. Watanbihun ala anna alaqil yanbaghi an yakuna dai lahu ila almubasharati talabi alwaladi. Hii neno shahwatan, atatuna rijala shahwatan min duni nisa, Wasfu lahu ni wasifu wa hao watu wanasifiwa, lakini wasifu mbaya. Wasfu lahum bilbahima, wamepewa wasifu kama wanyama vile. Kama aya nyingine Allah huzungumza kwa wazi akasema, ulaika kal an'ami, watu wenye tabia hizi ni kama wanyama. Bal hum adallu, lakini wao wamepotea zaidi kuliko wanyama. Maana mnyama mambo mengine kama haya hafanyi mnyama mambo kama haya, lakini mtu hushuka hadhi yake na daraja.